Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbusha Muhammad katika kitabu hichi, Mola wako alipowaambia malaika, mimi nimejalia katika ardhi khalifa. Qalu, malaika ndo walikuwa wanaambiwa na Mola wao. Qalu, wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha. Malaika wanamwambia Allah, hivi unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayefanya ufisadi mle ardhini? Wayasfiku dimaa, akamwaga na damu, unaweka viumbe watakaofanya umwagaji damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, hali ya kuwa sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia, tunakutakasa. Kama kuna majukumu ya kwenda kufanywa huko ardhini, si utupe sisi tu, tutayafanya kwa ukamilifu. Maneno mengine hawakutamka, waliotamka malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha, ewe Allah, unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayekwenda kufanya uharibifu, ufisadi. Ufisadi ni uharibifu. Yufsidu fiha, atafanya ufisadi tu kule katika ardhi. Wayasfiku dimaa, na wataeneza umwagaji damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia na tunakutakasa, hatufanyi makosa. Qala, Allah akawajibu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyoyajua nyinyi. Nilivyoamua mimi ni sahihi, siri ya maamuzi yangu nyinyi hamwezi kuelewa. Kwa hiyo Allah hakutoa ile agizo kwamba alikuwa anawataka ushauri, alikuwa anawapa taarifa ya kwamba ninafanya jambo fulani. Hakuwataka ushauri kama watakataa au wakatoa fikra nyingine awasikilize. Alishaamua akasema, inni jailun, mimi nimeshajalia, nimepanga, nimeamua, nafanya hivi. Ni taarifa tukatoa. Waallama Adama al-asmaa kullaha. Kwa hiyo Allah alimuumba Adam. Baada ya kumuumba vizuri, mwenye akili timamu, ana uwezo wa kuongea, kuulizwa akajibu. Cha ziada, baada ya kuumbwa Adam akapewa elimu, kasomeshwa. Allama Adama, Allah kamuelimisha Adam al-asmaa kullaha, majina ya vitu vyote, majina yote. Thumma aradhahum ala almalaika, alafu hivyo vitu ambavyo Adam ana elimu navyo Allah akaviweka mbele ya malaika, akawaaridhia malaika. Faqala, Allah akasema kuwaambia malaika, ambiuni biasma'i haulai, niambieni enyi malaika majina ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli kwenye mlioyasema. Qalu, wakasema malaika, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, umetakasika Mola wetu, sisi hatuna elimu ila ya kile ulichotuelimisha, zaidi ya ulichotujuza sisi hatujui tena chengine. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe Allah ndiye mwenye elimu na ndiye mwenye hikma. Qala, Allah akasema, ya Adam, ewe Adam, ambiuhum bi asmaihim, waambie hebu majina ya hivi vitu. Vitu vilikuwepo, malaika wameviona, wakaambiwa tajeni majina ya hivi vitu. Si mnaona hivi vitu mbalimbali mbele yenu, niambieni majina ya hivi vitu. Majina pia walikuwa hawavijui, kwao ni vitu vipya vigeni, hawana elimu navyo. Ndio maana wakasema subhanaka la ilma lana, umetakasika Mola wetu, hatuna elimu sisi, hatujui jambo ila ma allamtana, isipokuwa lile ulilotuelimisha. Hivi hujatuelimisha bado hatuvielewi. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ni mwenye elimu mwenye hekima. Qala, Allah akasema, ya Adamu ambihum biasmaihim, ewe Adam waambie malaika majina ya hivi vitu.
Mzingatie vizuri. Adam kaumbwa, malaika wamemuona kiumbe mpya. Kabla ya hapo hakuwepo, wakamuona kaumbwa, kishakamilika, ni kiumbe kamili mpya kabisa, hawajapata kuona mfano wake kabla. Vimeletwa hivyo vitu na Adam yupo na wao wakaviona na Adam wanamuona, lakini Allah alivyosema nilimuelimisha, malaika hawakujua kaelimishwa saa ngapi, na sisi hatuwezi kujua method gani ilitumika kumuelimisha baba yetu Adam alayhi salam, lakini kaelimishwa elimu ambayo malaika hawakuwa nayo, kuwathibitishia kwamba kauli yake Allah aliwaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msiyoyajua nyinyi. Sasa vitu vile vile ambavyo wameshindwa malaika kutaja hata majina yake, Allah akamwagiza huyu kiumbe wake mpya Adam alayhi salam. Qala, akasema, ya Adamu, ewe Adam, ambihum biasmaihim, waambie malaika majina ya hivi vitu. Falamma amba'ahum biasmaihim, Adam alipowaambia majina ya hivyo vitu, ina maana baada ya kupewa agizo waambie majina ya hivi vitu, akafanya kazi kama mwalimu, akawaelimisha malaika, hichi ni kitu fulani kinatumiwa kwa kazi fulani, hichi ni kitu fulani maana yake ni hii, hichi ni kitu fulani matumizi yake ni haya. Falamma amba'ahum biasmaihim, Adam alipokwisha kuwaambia majina ya hivyo vitu malaika, qala, Allah akasema kuambia malaika, alam aqul lakum, sikukwambieni nyinyi, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, mimi najua siri, najua vitu vilivyofichikana katika maeneo yote ya mbingu na katika maeneo ya ardhi. Najua vitu vilivyofichikana ambavyo nyinyi hamwezi kuvijua mbinguni na ardhini. Wa a'lamu ma tubduna, na ninajua maneno yenu mlioyasema dhahiri, mlioyatamka. Wama kuntum taktumun, na pia ninajua dhamira zenu ya vile vitu mlivyoficha nyoyoni ambavyo hamkutamka. Najua dhahiri ya maneno yenu na ninajua mlichokusudia katika nafsi zenu. History kwenye aya hizo nne, mwanzo wa kuumbwa kwa baba yetu Adam.